Umepoa udugu wangu, sijazoea kwa kama hivi. Nimeshazoea kuja hapa hata shogele shogele nini na udugu wangu sio pale nimeshuka si na nini. Leo nakuona umepoa.
Shida ni mume wangu.
Mume wako kafanyaje?
Sina furaha na ndoa yangu, sina amani na ndoa yangu.
Sasa udugu wangu, una amani, una raha kivipi? Unakula vizuri wewe, unavaa vizuri udugu wangu, maana mtaa wote ukiuliza jamani anayevaa vizuri nani? Ndugu yangu. Sasa furaha ipi unayoitaka udugu wangu?
Kama kula, kuvaa, hivyo vyote kwetu nilikuwa navipata, lakini mimi sijafuata vitu vyake, niliyemfuata ni yeye.
Umpati day to day uko naye, eh? Ukiamka uko naye, ukilala uko naye. Haya, hapo umpati kivipi?
Akirudi ni usiku, mi nishalala, na akitoka ni alfajiri, sijaamka. Sina hata muda wa kukaa naye.
Kama naanza kukupata hivi kidogo, naanza kuingia kwenye reli sasa. Mimi nimeshakuelewa shida yako, mimi nishaielewa udugu wangu. Sasa ni kwanza nakupa hongera kwa kuja kwangu mimi kukupa ushauri, kwa sababu mimi udugu wako mali, udugu pambe. Sasa unajua kama mtaa huu kumekuja maensamu wapya. He! Udugu, yaani sitaki kukupa picha, nataka ukajione mwenyewe live. Kuna maensam, ma HB, eh? Wewe tu unaowataka. Sasa nitakwambiaje? Achana naye. Yule atazunguka we mpaka dunia itamshukia.
Sikujua, unajua fika siwezi fanya kitu kama hicho.
Ha! Jamani, wewe kuzungumza maneno hayo wewe? Umetoka huko kote ndugu yangu, umekuja kwangu mimi nikupe ushauri. Unaona tena sina maana?
Yaani katika siku uliongea upuzi, leo umeongea upuzi.